Enyi mlioamini, msivunje heshima ya alama za dini ya Mwenyezi Mungu, wala heshima ya mwezi uliotukuzwa, wala heshima ya wanyama wanaopelekwa Makka kuchinjwa, wala heshima ya vile wanavyoitiwa hao wanyama vya kuonyesha kuwa wanakusudia Makka, wala heshima ya wale wakusudiao kwenda kwenye nyumba takatifu ya Makka, wanakwenda huko kutafuta fadhila za Mola wao na radhi yake. Na mkishatoka katika hija yenu, basi windeni mkitaka, wala kule kuwachukia watu kwa kuwa waliwazuilia kufika msikiti uliotukuzwa wa Maka kusiwapelekee kuwafanyia jeuri ili kuwalipa jeuri yao. Msifanye hivyo, na saidianeni katika wema na utawa, yani ucha Mungu, wala msisaidiane katika dhambi na uadui. Na mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa kuadhibu. حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. Mmeharamishiwa nyama mfu na damu na nyama ya nguruwe na kinyama kilichochinjwa si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kilichokufa kwa kusongeka koo, na kilichokufa kwa kupigwa, na kilichokufa kwa kuanguka, na kilichokufa kwa kupigwa pembe na mwingine, na alichokila mnyama kikafa, ila mkiwahi kukichinja kabla hakijafa. Na pia mmeharamishiwa kilichochinjwa panapofanyiwa ibada isiyokuwa ya Mungu kama mizimuni. Na ni haramu kwenu kutaka kujua siri kwa kuagua kwa mabao, yani ramli, na yaliyo kama hayo. Hayo yote ni maasia. Leo waliokufuru wamekata tamaa katika dini yenu, basi msiwaogope, bali niogopeni mimi. Leo nimewakamilishia dini yenu na kuwatimizia neema yangu, na nimewapendelea Uislamu uwe dini yenu. Na mwenye kusharutishwa na njaa pasipo kuelekea kwenye dhambi, akala hivi vilivyoharimishwa, basi hapana kitu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa msamaha na mwingi wa rehema. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. Na pia mmeharamishiwa wanawake wenye waume zao isipokuwa wale iliyowamiliki mikono yenu ya kuume, ndiyo sharia ya Mwenyezi Mungu juu yenu. Na mmehalalishiwa kuoa wanawake min ghairi, yani wasio hawa, muwatafute kwa mali zenu kwa kuwaoa bila ya kufanya zina. Basi wale mnaowaoa miongoni mwao wapeni mahari yao yaliyolazimishwa, wala si vibaya kwenu katika kutoa yale mlioridhiana badala ya yale yaliyotajwa. Hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hekima. Hapa inabainishwa kuwa kila wanawake Wasiokuwa wale waliotajwa ni halali kuwaoa, na inatajwa kuwa lazima umpe mwanamke mahari yake yaliyotajwa wakati wa kuozwa. Lakini anasema vile vile Mwenyezi Mungu hapa kuwa mwenyewe mwanamke akikubali baadaye kumpunguzia mumewe yale mahari yaliyotajwa, basi khiari yake, na mume akitaka kumwongezea yule mkewe zaidi kuliko mahari yaliyotajwa, pia khiari yake. Hayo mahari si bei ya mwanamke, lakini ni zawadi tu, yani tunza anayompa mkewe kuonyesha mahaba yake juu yake. Basi vipi siku ya kumwacha ukamwambia nipe mwenyewe? ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. Na asiyeweza katika nyie kupata mali ya kuoa wanawake waungwana Waislamu, na aowe katika wajakazi walio Waislamu iliyowamiliki mikono yenu ya kiume. Na Mwenyezi Mungu anajua sana imani yenu nyinyi kwa nyinyi. Watumwa na waungwana ni sawa sawa katika Uislamu. Basi waoweni kwa idhni ya mabwana wao na wapeni mahari yao kwa sharia. Waoweni na hali ya kuwa ni wanawake kama wasiokuwa wenye kuzini na kila mtu, wala si wenye kuzini na wanaume mahsusi wa kinyumba. Na wanapoolewa kisha wakafanya ufasiki, basi itakuwa juu yao nusu ya adhabu iliyowekewa wanawake waungwana. Hayo ya kuoa wajakazi wa watu ni kwa yule miongoni mwenu anayeogopa kuzini. Na mkisubiri msiwaowe mpaka mpate fedha za kuoa muungwana, ndio bora kwenu. Na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Yuridu Allahu liyubayyina lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum wa yatuba alaykum wallahu alimun hakim. Mwenyezi Mungu anataka kuwabainishia na kuwaongezea katika mwendo wa wale waliowatangulia, na anapenda kuwakhafifishia, yaani kuwafanyia wepesi. Na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hekima. Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan 'azima. Mwenyezi Mungu anataka kuwakhafifishia, lakini wanaofuata matamanio yao wanataka mkengeuke, mkengeuko mkubwa uliokhalifu haki. Yuridu Allahu an yukhaffifa ankum wa khuliqa al-insanu dha'ifa. Mwenyezi Mungu anataka kuwakhafifishia, maana mwanadamu ameumbwa dhaifu, hana nguvu kubwa kabisa za kiwiliwili wala nguvu kubwa za kupigana na moyo na shetani. Ya ayyuha alladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum